Kwanza kupata taarifa zetu, subscribe Moka Media, kisha bonyeza alama ya kengele kuruhusu notifications. Usisahau kulike, kushare na comment kwa ajili ya taarifa zaidi. Moka Media.
Ndugu wananchi, katika maonyesho haya tumevutiwa sana na ubunifu wa wadau wetu, wakiwemo vijana, wanawake na makundi mbalimbali ya uzalishaji mali ambao wameonyesha teknolojia za kisasa na rahisi za uzalishaji na usindikaji wa mazao kwa viwango vya juu sana. Tumekutana na binti mkulima wa mpunga, anatuambia mpunga unaozalishwa maeneo ya Ifakara huko, wanachemsha mpunga, wanachemsha kwanza mbegu ile kabla ya kupanda, kabla ya mpunga, wanachemsha mpunga kabla ya kusagwa. Kwa maana hiyo, mchele unaopatikana katika mpunga ule unakuwa hauna sukari na unakuwa hauna wanga ambao unamsababisha mtu mwenye kisukari ashindwe kula mchele. Sasa hao ni vijana wadogo wamefundishwa teknolojia rahisi ya kisasa ambapo inafanya sasa mazao tunayapata yanakuwa rafiki zaidi na yanakuwa bora katika lishe. Mimi nawapongeza sana sana wadau wote ambao wamewezesha kupeleka elimu hii kwa watu wetu na hasa kwa vijana. Mheshimiwa Mwenyekiti wa kamati ya maandalizi, niseme tu kwamba tumeona pia mwaka huu jukwaa la business to business B2B ilifanya kazi kubwa sana. Kupitia jukwaa hili, wakulima, wafugaji, wavuvi na maafisa ugani wamepewa mafunzo ya kina kuhusu minyororo ya thamani, masoko ya usindikaji, ufungashaji, lakini fursa za kifedha. Pamoja na wadau walioshiriki moja kwa moja kwenye majadiliano haya, pia wapo waliopata fursa ya kufuatilia mubashara katika YouTube, jambo ambalo limepanua wigo wa ushiriki ndani na nje ya nchi yetu. Hatua hii imethibitisha umuhimu wa matumizi ya teknolojia katika kuendeleza sekta ya kilimo. Hii inatulazimu tuendelee kuwawezesha wataalamu wetu na wazalishaji kupitia maarifa mapya kila wakati ili kuendelea na kasi ya mabadiliko ya teknolojia na maarifa ambayo ni nyenzo muhimu katika uzalishaji wenye tija.
Mheshimiwa mgeni rasmi, niwapongeze pia mamlaka zetu za serikali za mitaa na taasisi zote za serikali na binafsi kwa kazi kubwa ambayo wamefanya katika kuyanogesha maonesho haya katika mabanda yao. Hakika tumeona kazi za uwandani na kazi za kuongeza thamani zilikuwa zimeonyeshwa kwa mifano halisi. Jambo kubwa ambalo ndio nia yetu tuliweka tangu mwaka jana ni kwamba ufanisi huu na ubora huu katika maonesho yetu haya ya kanda ya Mashariki, sasa tunahimizana sana kuyapeleka kule kwa wananchi, na tumejiwekea mikakati, Mheshimiwa mgeni rasmi, kwamba hapa tunapomaliza leo, huko mbele ni kwamba matarajio yetu ni kwamba haya yote tuliona yakionyeshwa na halmashauri hizi tuwe tunakwenda huko kwenye halmashauri zao. Vitu vizuri tulivyoona Kibaha, tulivyoona Chalinze, tulivyoona Handeni, Korogwe, tutoke hapa twende Korogwe tukaone jitihada ya halmashauri katika kufikisha ubora ule na ufanisi ule na tija ile kwa wananchi wake kule, ili tubaki sisi kanda mashariki kama kanda ya mfano katika mapinduzi ya kilimo katika awamu hii ya Dr. Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Mheshimiwa Mwenyekiti, kamati ya maandalizi imekubaliana na jambo moja. Tunajua wote kwamba labda ukienda Dodoma, ukienda wapi huko utakuta kila weekend wazazi wanapata nafasi sehemu ya kuondoka na wanafamilia wao ili kuja kuburudika na watoto na wapenzi wao na marafiki zao. Sasa sisi tumeamua kwamba viwanja vya Nane Nane hivi ambavyo matarajio ni kwamba yakifungwa leo tusifungue tena mpaka tarehe 1 mwezi wa 8 mwaka 2026. Hii tabia sio nzuri, ni matumizi mabaya ya rasilimali. Kwa hiyo tumekubaliana mambo mawili kwenye kamati, tunakwenda kuyafanyia kazi na tutayatolea tangazo rasmi. Moja, Mheshimiwa Mwenyekiti, tumefanya uwekezaji kwa kushirikiana na Wizara ya Maji Na kamati maalumu ya maji iliyoundwa na mkuu wa mkoa wa Morogoro, viwanja hivi sasa vinapata maji masaa 24. Kwa hiyo tunahimizana kwenye halmashauri zetu kwamba vile vipando tunavyopanda mwezi wa 5, mwezi wa 8 vinakuwa tayari. Baada ya hapa miche inaachwa inaharibika mpaka mwakani. Hapana. Sasa hivi makusudio yetu ni kuhakikisha kwamba masaa 24 vipando vinakuwepo na bidhaa zinakuwepo kwa sababu maji yapo. Maana yake ni kwamba tunakusudia kwamba kuanzia kila Ijumaa, Jumamosi na Jumapili eneo hili liwe eneo la kufanya biashara ya mboga mboga. Kwa hiyo tunawaambia wajasiriamali, hata mkienda huko, na tunaomba wale ambao hawajafika waende, watakuta kila aina ya mboga inayofikirika ipo huko ndani kwenye mashamba yetu, kwenye vipando vyetu.
Napenda kusema Chama cha Mapinduzi kimeridhishwa sana sana na maonesho haya ya Nane Nane ya mwaka huu 2025. Hakika tangu tulipozindua tarehe 1 mpaka leo tarehe 8 tumepita na kuona mambo mengi mazuri makubwa ambayo yanatokana na sekta za kilimo, uvuvi na ufugaji, ambapo tafiti zote zilizofanyika juu ya sekta hizo zimetumika ili kuleta matokeo chanya ya yale ambayo tumeyaona yanaenda kutumika na kufanyika huko maeneo mbalimbali katika mikoa yote iliyowakilishwa ili kuleta matokeo makubwa zaidi kwa maslahi na manufaa ya wananchi wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania.
Ili uwe wa kwanza kupata taarifa zetu, subscribe Moka Media, kisha bonyeza alama ya kengele kuruhusu notifications. Usisahau kulike, kushare na comment kwa ajili ya taarifa zaidi.